Mwingine umezuka katika msitu wa Aberdare, eneo la Shamata, siku moja tu baada ya moto uliodumu kwa siku 16 na kuteketeza zaidi ya ekari 45,000 kuzimwa.
Na kulingana na shirika la huduma kwa wanyamapori KWS, moto huo umeteketeza zaidi ya ekari 3,000.
Ripota wetu Margaret Kimathi ana kina cha taarifa hiyo kutoka Aberdare.
Mbuga ya Aberdare ni mojawapo ya maeneo maarufu kwa utalii nchini Kenya, lakini hifadhi hiyo sasa iko hatarini kufuatia matukio ya moto ya mara kwa mara yanayosababishwa na ukame wa muda mrefu. Moto huu ulianza Februari 22 na umeharibu zaidi ya ekari 3,000 za msitu wa Aberdare. Kwa mujibu wa Bakari Chongwa, mkurugenzi msaidizi eneo la hifadhi ya mlima, moto huu unaweza kudhibitiwa ndani ya siku 2 zijazo.
Kuna moto mwingine ulilipuka tena kwa mlima wa Shamata, sehemu za chini karibu na Embaringo na Bellevue. So hii sehemu vile tunazungumza leo ni siku ya nne kwa moto. Inachomeka, haina nyasi nyingi, lakini ipo nyasi na inachomeka na inachomeka kwa kasi,
Akizungumza baada ya kukagua maeneo yaliyochomeka, Bakari alisema wanakabiliwa na changamoto sihaba za kuzima moto huo ambao unatishia maendeleo katika hifadhi hiyo.
na ni sehemu ambayo inatutatiza kwa sababu mabonde yale yaliyomo ni magumu kupeleka askari na kuparaga. Inatuchukua sisi zaidi ya masaa 5 askari kuanzia saa 12 alfajiri.
Afisa huyo wa KWS anasema kuwa wanafanya uchunguzi kubaini iwapo moto huo ulisababishwa na wachomaji wa kukusudia wanaoendesha shughuli haramu katika mbuga hiyo. Wiki iliyopita, katibu mkuu katika Wizara ya Utalii na Wanyamapori Sylvia Museiya alisema serikali inaendelea na utafiti kuhusu matukio ya moto ambayo yamekuwa yakitokea katika mbuga za wanyama tangu mwaka 2012.
Kuna jamaa tuliweza kushika na kumhoji, kumpeleka ndani, lakini kulinganisha yeye moja kwa moja na moto imetupatia changamoto. Kwa hivyo bado tunaendelea na uchunguzi.
Moto huo ulianza siku moja baada ya moto mwingine uliodumu kwa siku 16 na kuharibu zaidi ya ekari 45,000 kuzimwa. Margaret Kimathi, NTV.